Katibu amekaa kiuandamizi sana. Unajua kwenye mashindano haya ya Ndondo Cup ni mashindano ambayo yanahusisha timu za mtaani, lakini kwenye huku mtaani ndio ambapo unasikia vile visanga. Wanasema kuna masuala ya ushirikina na nini. Ana fimbo yake hapa ambayo ameishikilia, na ukiangalia fimbo yenyewe ilivyo, kuna picha kama ya mtu fulani hapa na ameshikilia pia mkoba, lakini ukiangalia kwa chini hii fimbo ina kama nafikiri ni kama nyoka fulani hivi inaonekana, sijaelewa vizuri, lakini kwa sababu tupo na yeye, yeye ndo anaweza kutuelewesha hii fimbo ina maana gani. Kwanza tuanzie hapa kwenye fimbo. Hii fimbo ina maana gani kwanza?
Hii fimbo ni halisi ya mabibi zangu, na nilivyosafiri kwenda nyumbani wakaniambia, bwana, huko mji wa Dar es Salaam kuna mambo mengi, beba kama ni silaha ya kwako.
Nyumbani kwenu kwanza ni wapi?
Nyumbani nina Chingwea ya Mnero.
Na Chingwea huko.
Nina Chingwea ya Mnero.
Ehe, haya fimbo sasa wamekukabidhi uende Dar es Salaam ukaishi na watu vizuri.
Yeah.
Ina nini cha ziada?
Yaani kwamba nikiwa huku nimeingia mwaka na 2000, nilikuwa na muda wa kulala napata njozi mara kwa mara ambayo ni mbaya kwangu mimi. Baada ya kuhadisiwa akaniambia basi rudi nyumbani. Nilikaa miaka 10 sijarudi nyumbani. Kwa hiyo nilivyorudi nyumbani ndio akaniambia bwana, yatakiwa uwe na mazingira hapa, kuna shughuli yatakiwa iandaliwe, ukafagia makaburi ya babu zako, alafu kuna kitu inabidi tukukabidhi iwe kama silaha yako kokote unakokwenda. Ina maana hii inakulinda. Huyu ni mjusi ambaye amekamata kidevu cha bibi yangu. Akiwa anarudi shambani yuko na mzigo. Unaona bwana? Sasa hajajua huyu katumwa. Yaani wale wanazidiana. Sasa na huyu ana mlinzi wake ambao ni nyoka. Akawa ameanza sasa kumviliga na yeye kuja kumkamata mkia ili amchomoe kwenye kidevu cha bibi yangu.
Bwana, na begi?
Hili begi hili ni kwa niaba ya kubebea baadhi ya fedha ndogo ndogo kwa ajili ya posho ya wachezaji. Ina maana tukishamaliza kama hivi tunatakiwa tuwapatie pesa kwa ajili ya nauli na kwa ajili ya kuhakimu kwa siku kama ya leo. Kwa hiyo tunaandaa vifurushi kidogo, vibasha vyao. Muda tunaingia kwenye gari basi kila mmoja anakuwa na kibasha chake.